Play eight games, that's difficult for us. Yeah, I know our group so difficult. It's not easy for the four teams take qualifying, but I hope you do the best. I think for us it's very important because you play last game in home. You can do very well in this game today. Next game you do very well, and I hope for the last game you can take our qualifying to play the next phase. Yeah, it's normal for us because you play a lot of games and for the scenario like this, like in Egypt, like in Morocco, it's for our play. It's not amazing.
Hapo mwisho ameelezea namna ambavyo pressure inavyokuwa, akisema tumecheza mechi kama hizi Morocco, Egypt na mataifa mengine, kwa hiyo kwa pressure ni ya kawaida. Bwana jamaa ametua na kocha amemsikia hapo, kama hana pressure.
Hana, kwa sababu sio siku ya mchezo. Siku ya mchezo
Pressure inakuwa kubwa.
Kunakuwa kuna utofauti kwenye namna ambavyo mentality ya mwalimu, wachezaji na watu wengine wanaoizunguka timu jinsi inavyokuwa, lakini ana wajibu wa kuwa na hofu na kuheshimu kile ambacho Young Africans wanaweza wakakiweka ubaoni, kwa sababu ni mwalimu ambaye kwenye outing zake mbili ameambulia alama moja tu dhidi ya Ahly. Alienda pale Ghana akapoteza dhidi ya Medeama mabao 2-1, na this time around anakuja dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo pamoja na yote, ukiangalia tali kwenye msimamo bado haimpi jeuri kiasi kikubwa. Bado ni kundi ambalo liko so unbalanced, na ukitazama ni kama kila mtu akiwa nyumbani kwake anatamani kwenda kufanya vizuri. Akiwa nyumbani Young Africans amekusanya alama 4 kwenye zile tano ambazo tunaziona. So you no, amekusanya alama 5 kwenye zile ambazo tunaziona alama 5,
Nne amezichukua kwa Medeama, moja kwa Ahly.
moja amechukua kwa Ahly, sio unaelewa. Katika alama hizo 5, 4 amezichukulia hapa nyumbani, kwa maana sare ya Ahly na